Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa bado tupo katikati ya janga hili la corona, napenda kutumia fursa hii pia kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuwakumbusha wananchi wote kuwa janga hili bado lipo, hivyo waendelee kuchukua tahadhari zote za kujikinga kama inavyoelekezwa na wataalamu wa afya. Aidha, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaendelea kuwafariji, kuwatia moyo na kuwaombea wale wote ambao waliopatwa athari za moja kwa moja na COVID-19 kwa kuugua wao wenyewe, kuuguliwa au kufiwa na wapendwa wao. Ee Mwenyezi Mungu uwape pia Ee Mwenyezi Mungu uwaponye na pia kuwapa pumziko la milele wale wote walioaga dunia kwa jangwa hili popote duniani. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya utangulizi huo, naomba sasa nielekeze kwenye hoja iliyoletwa na serikali kuliomba bunge lianze kuridhia liweze kujadili liazimie kuridhia mkataba wa kimataifa wa viwango vya mafunzo na utoaji wa vyeti vya wafanyakazi wa vyombo vya uvuvi wa mwaka 1995. Maoni ya jumuiya kuhusu ya maoni ya jumla kuhusu azimio. Mheshimiwa Naibu Spika, azimio hili linatufunza jambo moja kubwa sana kwamba Tanzania sio kisiwa, na kwa kuwa Tanzania sio kisiwa ni lazima iendane na mfumo wa dunia na mfumo mingine changamano ya kimataifa na mifumo mingine changamano ya kimataifa ili iweze kuendelea kuwepo katika dunia na utandawazi wa ushindani. Mheshimiwa Naibu Spika, mara kadhaa kambi rasmi ya upinzani imekuwa ikieleza katika hotuba zake kuwa mahusiano ya kimataifa kupitia mikataba na itifaki mbalimbali ni jambo lenye afya kwa ustawi wa mataifa husika kama ilivyo muhimu kwa viumbe hai kutegemeana kupitia ya ikolojia ili viweze kuendelea kuishi. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kwamba sisi ni taifa huru lenye mamlaka kamili, lakini uhuru huo hauna maana kwamba tunajua kila kitu au kutengeneza kila kitu. Yapo mambo ambayo ni lazima kushirikiana na mataifa mengine ili tuweze kuwa bora zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, kimsingi mkataba huu ambao bunge unaliomba kuuridhia una maudhui mazuri kwa kuwa utawafanya wananchi wetu ambao ni wafanyakazi wa vyombo vya uvuvi kuwa na viwango vya kimataifa na hivyo kuwa na ushindani katika soko la ajira la kimataifa. Aidha, kifungu cha 9 cha mkataba huu kinatoa fursa kwa nchi wanachama kuomba kupatiwa msaada wa kitaalamu kutoka shirika la bahari duniani kuhusu masuala kadhaa na misingi kama vile: moja, mafunzo ya wafanyakazi katika ngazi ya uongozi na utaalamu. Mbili, kuanzisha vyuo vya mafunzo na wafanyakazi wa vyombo vya uvuvi. Tatu, kutoa vifaa na nyenzo nyingine za ufundishaji katika vyuo vya mafunzo. Nne, uandaaji wa programu za mafunzo za kutosha ikiwa ni pamoja na mafunzo kwa vitendo juu ya vyombo vya uvuvi baharini. Tano, kusaidia mbinu na mikakati mingine kwa ajili ya kukuza weledi, ufanisi wa wafanyakazi wa vyombo vya uvuvi hasa kwa misingi ya kitaifa na kikanda kwa ajili ya kufikia malengo ya mikataba na kwa kutilia maanani ya mitaji maalumu ya nchi zinazoendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na fursa hizo, yapo mambo kadhaa ambayo kambi rasmi ya upinzani bungeni inaishauri serikali kuyazingatia. Mambo hayo ni kama yafuatayo. Moja, kuleta bungeni mswada wa sheria ya kusimamia utekelezaji wa mkataba. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania imeridhia mikataba na itifaki nyingi za kimataifa. Hata hivyo, serikali imekuwa haitekelezi mikataba hiyo kutokana na kukosekana kwa sheria za ndani ili kutoa mwongozo wa utekelezaji wa mikataba husika. Jambo hili halina afya kwa mahusiano yetu kimataifa na pia halina afya kwa ustawi wa ndani. Nasema hivi kwa sababu kuwepo uwajibikaji wa ndani kwa kushindwa kufuata masharti na mikataba ya kimataifa ni kuwadhulumu wananchi ambao wanalindwa na mikataba hiyo. Kwa hiyo ili tuweze kuwa sehemu yenye tija katika jumuiya ya kimataifa katika jambo hili, kambi rasmi ya upinzani bungeni inashauri na kupendekeza kwamba serikali ilete haraka iwezekanavyo mswada wa sheria kusimamia utekelezaji wa mkataba huu kama ibara ya 63(3)(c) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyoelekeza. Mheshimiwa Naibu, inavyoelekeza ukamataji wa udhibiti wa vyombo vya uvuvi vilivyokiuka masharti ya mkataba. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 8 cha mkataba huu kinatoa masharti kwamba chombo cha uvuvi cha nchi mwanachama wa mkataba huu kitakapokuwa kwenye bahari ya nchi mwanachama mwingine, basi kitakuwa chini ya ukaguzi na udhibiti wa maafisa wa mamlaka za nchi hiyo ili kudhibiti kama wanafanyakazi wa chombo hicho wamekidhi viwango vya mafunzo vilivyoainishwa na mkataba huu. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu hiki kinaendelea kueleza kwamba ikiwa wafanyakazi watagundulika hawajakidhi vigezo vya mkataba huu na ikionekana kuendelea kwao kufanya kazi kunaweza kusababisha madhara kwa watumia mali na mazingira, basi watachukua hatua za kushikilia chombo hicho na kuhakikisha kwamba hakiendi kokote mpaka masharti ya vigezo vinavyowekwa na mkataba huu vinapotekelezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu hiki kimetoa masharti kwamba ikiwa chombo kitakamatwa kutoa na kutokidhi masharti ya mkataba huu, basi ukamataji ni lazima ufanyike kwa namna ambayo hautaathiri chombo au kusababisha ucheleweshaji usio wa lazima. Ikiwa ukamataji utafanyika kiholela na kushikilia chombo bila sababu za msingi, basi mkamataji atatakiwa kulipa fidia ya hasara kwa upotevu wa uharibifu wowote utakaotokana na ukamataji huo. Mheshimiwa Naibu Spika, bado nina muda. Mheshimiwa Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni imefanya rejea ya kifungu hicho ili kutoa angalizo kuwa maafisa au mamlaka zinazokuwa na jukumu la kukamata kuwa makini wasije wakaliingiza nchi kwenye hasara ya kulipa fidia kutokana na ukamataji wa kizembe. Kumekuwa na desturi ya kamata kamata ya kiholela kwa ajili tu ya kujipatia umaarufu kwenye vyombo vya habari, lakini mwishowe tunashindwa kesi nyingi na kulazimika kulipa mamilioni ya shilingi kama fidia, jambo ambalo linasababisha nchi hasara kubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni imefanya rejea ya kifungu hicho na kutoa angalizo kwa maafisa au mamlaka zilizokuwa na jukumu la kukamata kuwa makini wasije wakaingiza nchi kwenye hasara na kulipa fidia kutokana na ukamataji wa kizembe. Kumekuwa na desturi hiyo.
Nenda namba 15 mheshimiwa. Kama na kwako inasomeka kama nilionayo hapa.
Okay, kweli asante, ilijirudia.
Tafuta inaposema 15. Ehe, karibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, tuna mfano hai wa meli ya uvuvi iliyokamatwa na samaki aina ya johari maarufu kama ya Magufuli. Meli iliozea baharini na samaki wakataifishwa, lakini matokeo yake tulishindwa kwenye ile kesi ya kulazimika kulipa fidia. Kifungu hiki kiwe fundisho, na ndiyo maana tunasisitiza Itungwe sheria ya kusimamia utekelezaji wa mkataba huo ili kusiwe na ukamataji holela, na sheria itamke bayana ikiwa afisa au mamlaka iliyopewa jukumu la kukamata ikakamata kizembe na kusababisha serikali hasara ya kulipa fidia, basi mkamataji huyo au mamlaka hiyo iwajibishwe kutokana na uzembe huo. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, mkataba huu utukumbushe kuwa sisi kama taifa ni sehemu ya jumuiya ya kimataifa, na kwa sababu hiyo ni lazima tushiriki na tuufate mifumo ya kimataifa ili tuweze kuendelea kuwepo katika dunia ya utandawazi. Ili tuweze kuwa kwa kweli sehemu ya jumuiya ya kimataifa, lazima kuwe na dhamira ya dhati na utashi wa kisiasa katika kutekeleza kikamilifu mikataba na itifaki mbalimbali za kimataifa. Hivyo, kutunga sheria ya kusimamia utekelezaji wa mikataba na itifaki hizo ni kielelezo cha dhamira njema na ustawi wa kisiasa cha utekelezaji wa mikataba na itifaki hizo. Aidha, utungaji wa sheria hiyo utasaidia kutoa mwongozo wa utendaji na hivyo kuliepusha taifa na hasara itokanayo na ulipaji fidia kwa makosa ya uzembe kama vile ukamataji holela wa vyombo vya uvuvi kutokana na kufanya kazi kwa mazoea. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo naomba kuwasilisha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.